Angalia wanaume wakubwa wako na ndevu zao, wamekuwa mageizi, wamelala na wazungu, angalia na kisiwa, wanalala na magei, Wanakisana mdomo kwa mdomo, wanaume wakubwa, tabia kama haya. Hebu angalia, hao ni wanaume wakubwa sana, wanabehave kama wanawake, wanabehave kama wanawake. Hii dunia tumefika wapi? Unazaa, ulizaa kitu, ulizaa mtu, kumbe ulizaa gayism. Yaani wanatafuta pesa, wanatafuta pesa na hii njia hii, Wanatafuta pesa njia hii, Hii ni tabia gani? Hizi ni tabia gani? Na wako kwa social media wanafundisha young generation nini? Wanafundisha old generation nini? Wanafundisha middle generation nini? Ni wanaume wako na mandevu zao wanafanya vitu kama hizi kwa social media. Hii video nimepitia kwa TikTok ndio nimepata ujinga kama hii, ukumbafu kama hii. Huu mmoja anaongea hapa ni gayism kutoka Tanzania, ule mwingine hapo juu anaita Uchuku ni gayism kutoka Kenya. Huyu mama Fatuma pia sina gayism kutoka Kenya au ni Tanzania, one of them. What is this? Na watu wanawatch, wana tap tap, watu wanaomba pesa, pesa ya kutomba matako, pesa ya kutomba mkundu, pesa ya kutombwa shimo ya mavi, shimo ya shonde. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah.
Sabuni toba na hata shilingi hajakuachia.
Put your glass here with the
Ah, ah. Mtu kichuna oh, basi mchumu.
Ona. Aki jamani.
Mchumu wajaribu nini wachumu gold hiyo pesa.
Choku jaribu lakini siwezi.
Ah, mashallah jamani, ambayo hiyo ni French kiss upo.
Choku sasa hapa nataka kwenda kutema mate.
Ah, watema mate ya nini? Pesa hizo pesa. Basi hebu mchumu tena basi, ngoja mchumu basi, nataka tena, nataka ukimchumu utie kidole masikioni mwake, upo masikioni pale kwa ile shimo, umtie, ukimteke, ukilizungusha kidole hivi, nakwambia wanapenda.
Choku ni mkorofi wewe. Mambo ya internet
Hebu fanye basi.
Choku wewe.
Eh, manake Richi, wacha nikwambie Richi, wewe ukipata lo gari, nikija kukuambata sasa tuta sapuru sapuru tufikishe.
Hey. Tap tap guys, tuko 4000 na mia mbili. Hebu tufike 100,000.
Eh, we Richi sikiza, mwenyewe ukishapata hilo gari jamani, nikija nikikwambia jamani Richi niachie hata kama ni 1,000 ya Ulaya, si utaniachia? Eh? Maanake
Kabisa. True.
ukikwachua mimi ninakwachua. Upo? Eh?
Kabisa Choku. Hapo bedena.
Ndipo sasa basi mchumu uingize vidole masikioni. Upo? Haya fanya basi.
Ameenda kuangalia zile samaki zangu. Si nikwambia atarudi.
Ah, ah, samaki gani? Hebu acha hapo Richi.
Choku, unajua
Samaki gani? Samaki zimfanya nini?
si niko napika samaki za Tanzania na ni mgeni.
Wapika mbuta.
Eh.
Angalia vile umpata viewers. Hebu tuendelee na chai. Sasa nataka umchumu kabla uende ukaangalie samaki.
Jana nilikuwa na wengi, nilikuwa peke yangu, nilikuwa na wengi. Walikuwa 5,000.
Hamna shida Richi, hamna shida, tuangalia leo sasa. Sasa Richi, nataka umchumu bebe, wasikia, nataka umchumu bebe alafu utie vidole masikioni.
Eh.
Upo. Alafu ukitia vidole masikioni nakwambia
Kidogo. Choku, Choku, mimi naomba kwanza, Choku nataka asaini kwanza hizo makaratasi, si ndio?
ukizungushe. Ndio basi sasa nikwambie, ukitaka mwanamume asaini karatasi bila kumkumbusha kila wakati kumwambia mwambia, mdekeze. Upo? Mm? Mwanamume mpatie malavidavi. Upo? Kama huyo.
Aki Choku, inabidi niongee na wewe baadaye tukitoka hapa.
Wacha nikwambie, ngoja basi Richi, ujue mimi ndo mwalimu wenu, mimi nyinyi ni watoto wenu.
Yes, kabisa.
Nyinyi ni watoto wangu.
Choku, umekuwa Mkenya wa kwanza kuintroduce hata mashoga wa Tanzania tuko huku Ulaya kwenye media.
Sasa ndipo ndipo Waambiwa heshima kwa mama di mama.
Sisi tulikuwa tunaogopa. Wakisema Chukuni role model wako siwezi kataa kwa sababu wakati nimekuja hata mimi nilikuwa nakwambia sitaki Chukuu ongee hivyo, sitaki.
Heshima kwa mama di mama.
Unakumbuka? Yes.
Heshima kwa mama di mama, mama di mama ndio mimi. Upo mama di mama, upo eh?
Mama, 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 taifa huo mziki baadaye.
Hivi karibuni atawana eh? Hivi karibuni atawanaziwa, sijui mtajificha wapi. Halo, haya basi tuendeleeni, wacha niendelee kukukuza sasa. Huyo mwanamume nataka umvute.